Hujambo mtazamaji, karibu sana. Ni makala ya Elewa Sheria ambayo hukujia kila siku ya Jumanne, ambapo huwa tunajaribu kujifunza mambo mawili matatu kuhusu masuala ya sheria. Na leo basi mjadala ambao tutakuwa nao unaambatana na kifo cha hayati Mwai Kibaki, kwa sababu tangu kifo chake tumeona wanajeshi kila mahali, tumewaona katika hifadhi ya maiti, tumewaona wakiubeba mwili wake, wao ndio wanatoa ulinzi kule katika majengo ya bunge, na jina ambalo haswa linajitokeza ni amiri jeshi mkuu. Na ndio tunataka kuelewa sheria kuhusu wanajeshi humo nchini inasemaje, kwa sababu wakati rais anapokabidhiwa mamlaka tunaona anapewa ule upanga na kutajwa kuwa yeye ndiye amiri jeshi mkuu. Haswa hili linamaanisha nini, na mbona jeshi ndio linahusika pakubwa katika maandalizi ya mazishi, kutoa ulinzi wakati rais anapoaga dunia? Na yule wa kutuelekeza si mwingine ni mwalimu wetu Danstan Omari ambaye yuko studioni sasa hivi. Mwalimu, hujambo? Sijui kama umeenda kuutazama mwili wa hayati Mwai Kibaki.
Nitaenda kesho. Kwanza Zubeda, wacha nipeane rambirambi zangu na familia yangu na wale ambao wanatusikiza kwa kiongozi shupavu aliyelala, Rais mstaafu Mwai Kibaki. Poleni kwa familia, poleni kwa taifa zima. Tumo kwenye maombolezi makubwa zaidi, ni wakati wa majonzi, lakini sasa tutaangalia sheria ambazo zinaambatana na yeye kuwa amiri jeshi mkuu.
Asante sana mwalimu. Bila shaka sisi pia kama Standard Group, kama jukwaa la KTN tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Tunapoomboleza kipindi hiki, Mungu ailaze roho yake palipo na wema. Karibu sana, jina langu ni Zubeida Koome. Unaweza kuwasiliana nasi bila malipo yoyote kupitia nambari 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @DanstanOmari_, iwapo unataka kuwasiliana naye moja kwa moja au kumuuliza maswali yoyote. Basi kabisa, mwalimu, tunapozungumza kuhusu amiri jeshi mkuu, haswa amiri jeshi mkuu ni nani na sheria inasemaje kumhusu?
Katiba ya Kenya kipengele cha 131 na 141 inasema kwamba ule ambaye atakayeteuliwa na raia, kumbuka ni raia watakaomteua baada ya kushinda kura za taifa, ataapishwa mara kwa vitengo viwili. Ataapishwa kama rais wa taifa la Kenya. Hatuna haja na yeye kuwa rais wa Kenya. Ataapishwa pia kama amiri jeshi wa majeshi yote ya taifa la Kenya. Amiri jeshi mkuu ni amiri jeshi wa majeshi aina tatu: jeshi la nchi kavu, Kenya Army, jeshi la anga, Kenya Air Force, na jeshi la wanabaharia, Kenya Navy. Yeye anakuwa amiri jeshi wa majeshi yote zile ambazo zinaitwa formations za kijeshi tatu. Basi yeye ndio kichwa ya wale wanajeshi, ndiposa anaapishwa kuchukua hatamu za uongozi kama amiri jeshi mkuu. Kunao wale amiri jeshi, kuna meja, kuna wale chief of general staff, kuna mageneral katika jeshi, kuna mageneral wengi, lakini mwenye kuwasimamia wale wote ni lazima awe kiongozi aliyotokana na njia za kidemokrasia, ambapo ni kura ndiye aweze kupata zile nguvu za kuvalia yale magwanda ya amiri jeshi mkuu wa jeshi wa majeshi yote ya Kenya. Na huyo kwa sasa ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndio amiri jeshi wa majeshi ya mataifa ya majeshi wote wa Kenya. Alikuwepo amiri jeshi wa kwanza, rais mstaafu marehemu Jomo Kenyatta, akaja Rais Moi, akaja rais wa tatu hayati Mwai Kibaki ambaye aliaga, lakini hakuwa akiaga, hakuwa amiri jeshi, alikuwa ashatoa mamlaka yale ya kuwa rais na kuwa amiri jeshi. Tukisonga mbele tutaweza kuelezea taratibu za Bishana yale madaraka ya kuitwa amiri jeshi.
Asante sana mwalimu kwa ufafanuzi huo, haswa kwamba rais anakuwa amiri jeshi mkuu. Ni kumaanisha nini? Anaweza kufanya nini? Ni kwamba anatoa amri kwa jeshi, na mbona jeshi na sio polisi au yote mawili? Inakuwaje? Mbona kuna huo utofauti? Na haswa hilo jukumu la kuwa amiri jeshi mkuu, Commander in Chief wa Armed Forces, inamaanisha nini? Kwamba ni majukumu yepi ambayo anatwikwa kwa kufanyiwa hivyo?
Majeshi ya taifa, jeshi la anga, jeshi la wanahewa, lile la wanahewa, jeshi la maji Navy na jeshi la lile Kenyan Army ni majeshi ya kulinda taifa kutokana na vita ama aggression kutoka nchi za nje. Hawa wengine ambao ni askari wa polisi, wale wa prison, wale wote wote wanalinda usalama ndani ya nchi. Kwa hivyo yeye anachukua hatamu za kuwa kiongozi wao kama rais, sababu wale Inspector General, wale DCI, wale wote wana report under the Minister for Interior, alafu rais ndio kiongozi wao. Kwa hivyo yeye kama amiri jeshi mkuu wa jeshi la taifa, majeshi yote ya taifa la Kenya, nguvu zake zimewekwa katika ile KDF Act section 14, ambapo inasemekana kwamba yeye ndiye huwateua wale majenerali wa kushikilia nyadhifa za juu za kijeshi baada ya kupewa ushauri na ile kamati ama jopo ama asasi ya kijeshi ambayo inakutana ile kamati na kupeana mapendekezo kwa rais. Yeye ndio teua. Pili, yeye wakati
Naam, endelea, endelea, endelea mwalimu.
Ahazubeda,
Naam.
iwapo kuna hali ya tahadhari, hali ya kutangaza vita, hali ya state of emergency ambayo inahusiana na vita, taifa limetuvamia, tunataka kuvamia taifa lingine. Kwa mfano, wakati hapa ambapo majeshi yetu yalipokwenda Somalia, majeshi yetu yanapokwenda nje, ni yeye peke yake mwenye nguvu ya kusema wanajeshi watoke barracks wanakoishi waweze kwenda deployed kule kwenye vita. Yeye rais ndio peke yake amiri jeshi mkuu mwenye nguvu za kutangaza vita. Sio vita kati ya mimi na Zubeda, vita kati ya Kenya na taifa lingine. Kwa hivyo lile ni jukumu lake kama amiri jeshi mkuu, baada ya kupata ushauri kutokana na yale makamati ya kijeshi na National Security Intelligence na watu wengine, kisha rais anasimama na kuweka kidole kudeploy, kutangaza vita na kumaliza vita. Pia ni zile nguvu zote ziko mikononi mwake. Kwa hivyo ni jukumu kubwa zaidi kwa mtu yeyote kupewa lile jukumu kama kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote katika taifa la Kenya. Pia yule amiri jeshi mkuu yeye anaweza tangaza state of emergency. Hakuna mtu yeyote anaweza fanya ile. Pia ikiwa kuna yale tunataka kutuma wanajeshi kwenye AMISOM kule Nigeria, kule Sierra Leone, kule Southern Sudan, mwanajeshi yoyote wa taifa la Kenya hatatoka kwenye taifa la Kenya hili kwenda kufanya kazi yoyote nje bila idhini na amri ya kidole cha amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya ambaye ni rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo majukumu yake ni mazito kweli kweli kuhusiana na usalama wa taifa la Kenya kutokana na vita kutoka nje ama vita kutoka ndani kwenda nje.
Naam, asante kwa ufafanuzi huo wa kina mwalimu. Na haswa swali ambalo linajitokeza kutokana na mamlaka na nguvu anazopewa rais linaibua swali, endapo rais ameelemewa, tuseme ni mgonjwa au hana nguvu za kutekeleza majukumu aliyotwikwa na katiba, je, anaweza kukaimu hayo majukumu au hizo nguvu ambazo amepewa kama amiri jeshi mkuu? Tuseme kwa mfano labda amesafiri kama ilivyokuwa wakati wa kesi ya ICC, akasema naibu wake anachukua mamlaka ya kuwa rais. Je, anaweza bado kupeana hizo nguvu za kuwa amiri jeshi mkuu kwa yule ambaye labda atamkaimu kushikilia kwa muda majukumu aliyotwikwa kikatiba?
Nguvu za kuwa amiri jeshi mkuu ni nguvu zilizo nzito zaidi ambazo nimekuelezea kwamba sheria na katiba inamlazimisha mwenye zile nguvu kujaribu awezavyo yeye kutekeleza yale majukumu kama alivyopewa. Lakini iwapo kutatokea, kwa mfano, yule ambaye ni rais ameweza kupatikana kwamba njia zile za kisheria za kutangaza kwamba akili yake imekuwa punguani, ana ugonjwa ambao utamfanya asiweze kutekeleza majukumu yale, na taratibu zile vile zilivyowekwa pale, madaktari wamempima, ile mambo taratibu zote zimefuatwa, basi yeye anaweza kuweka kidole kupeana zile nguvu kwa yule ambaye anateuliwa kama kaimu kwa sababu ya ugonjwa. Pia iwapo rais, kwa mfano, katika wakati wa ICC, wakati ambapo rais alikuwa anakwenda pale kwenye ICC, kumbuka ile principle ya sovereignty kwamba aliyekwenda pale hakuwa rais wa taifa, alienda kwa njia za raia, aliwacha nguvu zake kwa masaa 48 kwa yule aliyemteua kwa karatasi in written order kushikilia nafasi ya rais na nguvu za kijeshi. Kwa hivyo lazima iwe imeandikwa na imewekwa pale. Lakini iwapo rais anasafiri nje ya taifa, sio kwenda kwenye kesi ambapo concept of vita card ya sovereignty, rais wa taifa ni sovereign, hawezi kwenda kama sovereign kwenda kuweka yale kuweka magoti chini na kuanza kusema yes my lord mbele ya majaji wale. Basi ikiwa anasafiri kwenda ng'ambo, rais wetu Uhuru Kenyatta anasafiri kila wakati, alipo yeye ni amiri jeshi wa taifa la Kenya. Awe Uganda, yeye ni amiri jeshi wa taifa, wa jeshi wa majeshi ya Kenya. Anaweza tangaza vita akiwa nje, anaweza simamisha vita akiwa kokote, anaweza wateua wale majenerali akiwa popote. Nguvu zile ni zake, sio ofisi ama building. Nguvu za amiri jeshi ni in the body of the president, sio ofisi Harambee House ama State House. Kwa hivyo rais ni amiri jeshi kokote anapoenda. Hivi sasa kwa mfano, rais anapokwenda kwenye mazishi, anapokwenda campaign, anapokwenda wapi, zile nguvu ako nazo pale alipo kama amiri jeshi na rais wa taifa la Kenya.
Asante mwalimu. Na haswa yule ambaye amepewa hiyo kazi ya kaimu kushikilia hayo mamlaka kwa muda, kuna mambo ambayo hawezi kufanya kwa mujibu wa katiba, na kuambatanisha na hilo haswa ni tabia na mienendo ya aina gani ambayo inahitajika kutoka kwa yule ambaye ni amiri jeshi mkuu wa taifa, kwa sababu umetaja pale anapopiga kampeni, anapoenda kule, anapowakilisha taifa katika taifa jirani, haswa ni vitu gani ambavyo hawezi kufanya kama amiri jeshi mkuu? Na yule ambaye amepewa kazi ya kaimu, kuna vitu ambavyo hawezi kufanya, kwa sababu nimesikia pale state of emergency, kuitisha vita, kukomesha vita. Je, yule ambaye ni kaimu bado anaweza kufanya vitu kama hivi?
Kaimu atakayeachiliwa zile nafasi, na nimesema ni very extraordinary circumstances, kama ile iliyompata rais wetu Uhuru Kenyatta alipokwenda pale Hague kama mshtakiwa za zile kesi za genocide. Hana nguvu aliyeshikilia kuamua uamuzi wowote, sababu mwenye zile nguvu bado.
ako. Bado yeye hawezi itisha vita, yeye hawezi simamisha vita, yeye hawezi wateua wale majenerali wa jeshi, hawezi wavuta wale majenerali wa jeshi. Kwa hivyo zile nguvu zake ni nguvu tunazosema ni zile za kuvalia nguo tu, ceremonial, lakini hana nyama na hana makucha ya kutekeleza majukumu ya amiri jeshi, sababu yeye ameshikilia kidogo tu. Je, na yule amiri jeshi mkuu anahitajika kuwa na tabia zipi ama qualification zipi? Nimesema kwamba hivi ni jukumu la Wakenya kumteua mtu mwenye ambaye tabia zake na temperament zake, hasira zake ambazo haziwezi kuleta maafa katika taifa lolote. Wamarekani walijaribu na Donald Trump. Kumbuka yule Donald Trump, rais aliyong'olewa mamlakani kule Marekani kwa njia za kura, ana ile inaitwa button ya nuclear war, nuclear warheads. Kwa hivyo watu walikuwa wanaogopa huenda, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba Donald Trump ni mpenda vita, ni mtu anayeweza fanya chochote anachokitaka. Kwa hivyo ni jukumu letu tarehe 9 mwezi wa 8, yule tutakayemteua kama rais, kumbuka unamteua rais anayekuwa amiri jeshi. Je, amiri jeshi mkuu lazima tuangalie tabia zake, lazima tuangalie temperament yake, lazima tuangalie historia yake, lazima tuangalie kama ule ambaye atakaposema majeshi yafanye na hakuna mtu atauliza swali, je, tumemteua vizuri? Kwa hivyo Zubeda, kiti cha amiri jeshi ni kiti kinaweza maliza taifa la Kenya ama taifa lolote, ama kujenga lile taifa. Mumeona yale yametokea kule Ukraine na Russia, mumeona yale yanayotokea South kule Korea na kadhalika. Kile kiti cha amiri jeshi wa majeshi ya taifa ni nguvu zaidi, kwa sababu anapoamuru hakuna kurudi nyuma, wanajeshi watatoka na kutekeleza yale amiri jeshi mkuu amesema.
Na mwalimu, unaposema hilo, swali ambalo limeniingia akilini, inakuwa vipi raia, kwa sababu marais ambao tumekuwa nao sidhani kuna yote ambaye amekuwa mwanajeshi, inakuwa vipi mtu ambaye ni raia anatwikwa majukumu ya kusimamia jeshi na yeye hana huo uweledi wa kujua jeshi linafanya vipi kazi? Inakuwa vipi? Ama kuna mafunzo ambayo mtu anapokuwa rais anapitia kujua vile ambavyo anastahili kuendesha tabia zake kama amiri jeshi mkuu, vile atacommand jeshi, ama inakuwa vipi? Kwa sababu mara si mara wale ambao wanachaguliwa huwa ni raia, si wanajeshi hapa nchini.
Katiba ya Kenya inasema kwamba nguvu zote za taifa, sovereign power ya watu, ziko na raia, preamble ya katiba. Na zile nguvu zote zinakuwa exercise na viongozi walioteuliwa na raia ama raia wenyewe, direct or indirectly. Sasa Wakenya wakasema asasi zote za serikali, jeshi ni moja yao, zitakuwa chini ya mamlaka ya civilian rule. Mataifa ya kijeshi, jeshi wakati ambapo ushaona zile overthrow of government zikifanyika, jambo la kwanza linalokuwa overthrown ni katiba ya taifa ile. Kenya ni taifa inayoongozwa na jeshi. Jeshi ni kitu kilichozaliwa na katiba ya Kenya. Jeshi la Kenya lazima lifuate vile sheria zinavyosema katika katiba ya Kenya. Ile KDF Act ambayo wanajeshi wanaitumia, KDF Act Imetoa nguvu zake katika taifa la Kenya. Kiongozi wa hilo taifa ni rais anayeteuliwa baada ya miaka 5. Na katiba imesema rais wa Kenya hawezi kuwa mwanajeshi. Lazima atawacha kuwa mwanajeshi kama anataka kuwa rais wa Kenya, ataresign kama kuwa mwanajeshi, aingie kwenye debe, ang'ang'ane na Kinomari kwenye debe, achaguliwe kama rais wa Kenya, ndiposa anaweza kuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hivyo the military is under civilian rule, ndiposa katiba ya Kenya ndiyo inayosema hivyo. Mataifa mengine ya ulimwengu ni military rule. Kumbuka ndugu zetu Uganda, chini ya yule ambaye alikuwa anaitwa Amin Dada, walikuwa chini ya uongozi wa kijeshi. Wakati ambapo Museveni alikuja, aliondoa magwanda ya kijeshi na kupigiwa kura na kuwa rais aliyeteuliwa in a democratic way. Kwa hivyo wanajeshi wanakuanga chini ya uongozi wa rais ambaye ni civilian. Je, anapata mafunzo kwa mfano kupiga salute, kutembea, kukagua ile gwaride? Ndio. Ule rais na kila mfanyikazi wowote wa umma anapopata ile nafasi ya kuteuliwa ama kuwa appointed, kuna zile induction courses. Lazima ule rais afunzwe taratibu za kukagua parade, taratibu za kufanya zile zimo na lazima zifichwe kwa sababu it is a national security question. Raia hawawezi onyeshwa rais wao akifunzwa vile ya kukagua waredi. Kwa hivyo hizo ni mambo ya ndani kwa ndani ya jeshi.
Mwalimu, na upanga ambao huwa rais anapewa anapo sasa kabidhiwa zile zana za uongozi, zana za mamlaka, huwa kuna ule upanga ambao huwa wanapokezana kutoka rais mmoja hadi mwingine. Huo upanga huashiria nini? Na kuambatanisha na kile ambacho umetoka kusema sasa hivi, huwa tunamuona wakati mwingine hasa kama kuna hafla za kijeshi, rais pia anavaa yale magwanda ya kijeshi. Je, hiyo nayo huwa pia inaashiria nini?
Historia juu ya ule upanga ule sword ilitoka historia ya Japan, culture ya Japanese. Ile culture ya Wajapanese ilikuwa kwamba wale Wajapanese walikuwa ni wakali sana katika vita vyao kwa kutumia panga. Basi ikatolewa kwamba iwapo mtu ambaye atakuwa ni mkubwa wa jeshi, yeye lazima apewe silaha ya jeshi. Wakati huu hakuna bunduki, hakuna mizinga, hakuna makombora. Ile kombora na zana iliyokuwa hatari zaidi ilikuwa ni upanga. Ile culture imeletwa mpaka leo hivi kwamba ule upanga Rais Jomo Kenyatta marehemu alipewa ule upanga akichukua uongozi wa taifa la Kenya kutoka kwa mbeberu. Alikaa na ule upanga mpaka alipofariki. Ule upanga alipofariki rais wa kwanza, ulipeanwa rais wa pili, rais marehemu Moi. Ule Moi aliposhindwa, alipomaliza kura mwaka 2002, ule upanga ulichukuliwa na Rais Moi, akampa ule upanga rais marehemu hayati Mwai Kibaki kule Uhuru Park. Wakenya muliona ule upanga. Ule upanga rais marehemu Mwai Kibaki kule Kasarani mwaka 2023 13 alipeana ule upanga Rais Uhuru Kenyatta kama amiri jeshi wa jeshi, amiri jeshi mkuu wa jeshi la taifa la Kenya. Siku ambayo imetengwa, Rais Uhuru Kenyatta atakapong'atuka uongozini atampa ule ambaye anachukua uongozi Kama rais wa tano ule upanga. Kwa hivyo kuna vitu viwili ambavyo zinaitwa instruments of power. Upanga ambao rais peke yake ndiye anakuwa nao. Pili, kuna the constitution, sheria, katiba.
Naam.
Atakula kiapo, atapewa katiba. Ile katiba kumaanisha kwamba yeye kama mwanajeshi mkuu na amiri jeshi mkuu atatawala taifa la Kenya kwa kuzingatia sheria ambayo inaitwa katiba ya Kenya.
Naam. Shikilia mwalimu, shikilia kidogo. Hizo zana za mamlaka tutarudi kuzijadili muda usio kwa mrefu. Rafiki yetu, shabiki wetu mkubwa, kamishna wa polisi Lazarus Opicho anafuatilia, anasema umemfunza mengi sana, hakujua historia kuhusu huo upanga ambao unasema kwamba ulianzia kule Japan. Na ndio sababu tunaandaa hiki kipindi kujielimisha na kujua, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo huwa tunayapuuza, na ndio sababu tunaandaa hiki kipindi. Endapo una swali tuelekezee, tutajibu muda usio kwa mrefu, na kusihi usiondoke.